Zote za kuabudu, samaki majini, hata na ndege wa kuinua. Oh, wanasema ni wewe, ni wewe Baba.
Kwa jina naitwa Veronica William. Mimi kwa kweli kanisa hili yaani namshangaa sana Mungu. Yaani kuna miaka kama 4 iliyopita nilikuwa yaani naumwa kila siku. Yaani nikiamka siwezi kuamka mpaka yaani nisikilizie viungo. Mwili wangu ulikuwa unakufa ganzi, nilihangaika nikaenda hospitali ikawa imeshindikana. Usiku nikawa naota ndoto. Ile ndoto ilikuwa yaani mtu ameingia ndani kwetu, lakini tulikuwa tumekaa na mama fulani, nilikuwa nimekaa na mama, yule mama anaongea, mimi naosha vyombo. Yule mtu akaja pale akachukua pochi akaweka mezani pale. Sasa alipochukua ile pochi alipoweka mezani, sasa akatoka yule baba. Sasa nilikuwa nashangaa ile pochi wapi? Mtu akaweka hapa pochi. Yaani ile alipoondoka tu, kumbe ile ilikuwa sio pochi, ni mdudu akaruka pale chini akaning'ata kwenye miguu usiku naota. Yaani kweli aliponing'ata pale pale, yaani ilikuwa ni mbaya. Yaani niliweza yaani kama kuparalyze mpaka nilifika hapa. Nikasema kwa jina la Yesu Mungu nisaidie. Asubuhi sasa hiyo usiku sasa naamka viungo vyote vinaniuma. Nikampigia simu mtoto wangu, nikamwambia mimi nakufa. Yaani huwezi kuamini hivyo kitu ni kitu ambacho kipo halisi. Nikampigia simu na mdogo wangu. Ilikuwa siku ya Jumapili. Jumatatu siwezi, niko ndani, nimekaa tu, nimelala. Viungo vitu vinaniuma Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Siku ya Alhamisi nikaja mpaka hapa. Nilipofika hapa nabii akaniombea, ndio nilipokea nini uponyaji. Toka siku anaambia ni kweli kikweli ni kitu kibaya na umezulika. Basi namshukuru Mungu toka nilipoingia hapa. Na nabii kuna mambo, yani kuna mambo ameniambia, yani mpaka nilishangaa. Nikasema huko ni Mungu. Mimi nimehangaika karibu miaka 5 kwenye makanisa. Hakuna kanisa ambalo sijaenda, lakini kwa siku yani si ni msaada na mawazo na mambo mengi. Yaani naenda tu kanisani nikiona sijapokea muujiza narudi. Lakini toka nilipokuja hapa mpaka kuna watoto wangu akaniambia, mama, nilipoambia Bwana mimi nimefika pale, yaani pale kama ndio nimefika, sitahangaika tena. Maana
Pigie Yesu makofi ya sifa na shangwe. Ruka juu, shangilie Yesu. Tupigie Yesu.
lakini sasa pale ndio nimejiona nimefika, kwanza nimepona, akili zangu na ufahamu wangu umesharudi, najua kwamba Mungu ni kitu gani, yaani ufahamu ulikuwepo, japo nilikuwa naenda makanisa mengine, lakini ndio kama hivyo neno silisikii, napata tu muujiza nijue ugonjwa niliokuwa nao, nilikuwa naumwa nasumbuliwa, sisikii chochote, siwezi kutoa hata fungu la kumi, nilikuwa sielewi, yaani nilishasahau. Unaona? Lakini nilipofika hapa kwa kweli namshukuru Mungu, unaona ameniponya na niko vizuri, yaani najisikia vizuri.
Ni wewe tu Baba, ni wewe tu, oh Baba, ni wewe tu. Hakuna mshindi kama wewe, hakuna